Tumelipa compensation hapa Kigamboni, tumelipa zaidi ya bilioni 150. Ile ardhi iko idle, tulidanganywa inataka kuchukuliwa kwa ajili ya wawekezaji viwanda vya Wachina. Hakuna kiwanda hata kimoja. Imebidi ile ardhi ibaki mikononi mwa serikali kama Red Bank. Tumelipa compensation kule Kigamboni ya ardhi, wawekezaji wanakuja kujenga Wachina kwa bandari, kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33. Lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rezi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change.
Wakati wa kampeni ilikuwa ngumu sana kuzungumza. Kila ukiongea huyu anapiga kampeni, anachanganya dini na siasa. Hata ukiimba tu wimbo kumpongeza rais wa nchi, huyu ameanza kampeni, anachanganya dini na siasa. Sasa kwa sababu sasa hivi siasa zimeisha, yani mambo ya siasa yameisha. Sasa tumeanza kufanya kazi ya kujenga nchi. Wakulima turudi mashambani, na wale ambao wameahidi kwenye kampeni watimize ahadi zao. Kwa mambo ya siasa kuishi na hii mpaka tena 2025. Lakini nasema ndio maana nimepata ujasiri wa kusema hili sasa, sababu hamna siasa. Nadhani kama mtu utaniambia napiga kampeni, maana rais ameshapatikana. Lakini kuna mambo ambayo lazima tuendelee kuyasimamia. Viongozi wa dini, kwanza mimi binafsi nawashukuru sana. Walipita kila mahala, walikuwa wakitukumbusha amani, umoja, upendo, mshikamano. Jambo jema sana kudumisha amani, umoja wa nchi, mshikamano, mila na desturi za taifa letu. Biblia inasema aendaye vitani asijisifie kama anayerudi, na anayevaa nguo asijisifie kama anayevua. Hiyo ni Biblia. Lakini wahenga walisema usitukane mamba haujavuka mto. Wahenga walisema usiache mbachao kwa msala upitao. Wahenga walisema ya kale ni dhahabu. Ya kale ni dhahabu. Tumefika hapa tulipo leo kwa sababu nchi yetu ina amani, ina utulivu, ina mshikamano.
Ina undugu wake, tudumishe sana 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 kwa kila hali. Naamini miongoni mwa sababu ya sisi kufika hapa ni huo umoja wetu, hiyo amani yetu. Usiongee mambo ya kumuuzi mwenzako, hata kama si wa kabila lako, wa dini yako, wa chama chako, wa umri wako, wa kiwango chako cha elimu. Tujilinde sana na kuongea mambo ya kumuuzi mwingine, tena bila sababu. Tusitweze utu wa Mtanzania yoyote bila kujali cheo chake, umri wake, eneo anayotoka, dini anayosali. Utu wa kila Mtanzania na hasa wale ambao si wavunja sheria uheshimiwe sana, na hasa wale ambao si wavunja sheria, si wahalifu, labda ni watuhumiwa tu, tuheshimu sana. Ila kwa wavunja sheria wanaokiuka maadili, adili ya taifa letu, Biblia inasema Timotheo, kama kiongozi karipia, onya kwa mamlaka yote uliyopewa, ili watu wawe wazima katika imani. Karipia, kemea, onya. Ndio maana wakati mwingine watu wanaweza kumtafsiri kwamba rais wetu John ni mkali, lakini mimi nimemfuatia sana Mheshimiwa Rais. Huwa anakuwa mkali pale mtu anapanga njama ya kumdanganya. Mtu amezembea katika jambo la umma alioaminiwa, afu bado anapanga dhambi nyingine ya kumdanganya rais. Hakuna mtu yote, mtu mzima anakubali kudanganywa, anaona hivi hivi. Pale ndipo rais huwa anagafilika na kusema, wewe usinidanganye, usiongee na mimi mambo ya kipumbavu. Kwa sababu huwezi kuwa kiongozi wa nchi unatumia dakika 15 20 kukiza uongo, na kuna watu wanakusubiri, wanakungoja kata ya pili, alafu unapoteza muda kumsikia mtu muongo, na unajua ni muongo huyu. Na walisema Waswahili, ukicheka na mabua, ukicheka na nyani utavuna mabua. Watu wasiojali dhamana waliopewa ya utumishi wa umma, wengi wao au wachache miongoni mwao ndio wamefikisha taifa hili hapa tulipofika leo. Watu wanaocheza na fedha ya umma, malengo ya nchi, nchi ina malengo yale, yeye anafanya mzaha na mambo ya nchi. Hapana. Pale ndipo rais huwa anakuwaga mkali, na Biblia inamruhusu, inasema karipia, kemea, onya, ili makusudi watu wawe wazima katika imani. Unakaripia watu na waonya kwa ukali wote, Biblia inasema, lakini kwa maslahi mapana ya taifa, ya nchi, kujenga nidhamu endelevu kwa watumishi wa umma vizazi na vizazi. Mtu yoyote anayefanya kazi ya umma ameaminiwa. Katika Biblia mtu mmoja aliaminiwa, anaitwa Akan, kitabu cha Joshua ukisoma mlango wa 6 kuendelea. Wenzake walimwamini, wakampa kutunza mali ya umma wakati wa Joshua kwenye Biblia. Akan ile mali ya umma akaichukua ikawa yake binafsi. Kitendo cha mtu kukiuka makubaliano, tumekubaliana kama taifa, kama nchi, wewe kwa siri lile jambo unalifanya kuwa lako wewe na jamaa zako na familia yako. Mungu hapendi, utalipa hata senti ya mwisho. Angalia matokeo. Matokeo ya Akan ni kuchukua mali ya pamoja ya nchi kuwa yake mwenyewe. Ile nchi, taifa la Israeli halikusonga mbele. Joshua kiongozi mkubwa amerithi uongozi kutoka kwa Musa. Musa akamwachia uongozi Joshua. Anapanga mipango ya kesho, ajui Mungu amewaacha kwa sababu ya dhambi ya Akan. Maandiko yanasema, kitabu cha Selemani, Selemani anasema mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Mtu mmoja akikosea ni kama treni moja likiumba hivi, yote yanayumba.
Mtu mmoja tu akayumba katika malengo ya nchi, basi wote mnayumba. Mkosaji mmoja walimu mema mengi. Wanakwenda kupiga vita kule, Joshua hajui kwamba kuna mtu mmoja huko amekiuka maadili yetu tuliokubali kwamba haya ndio maadili yetu. Wayahudi, Biblia inasema walipigwa sana na Wahai. Tayari kwa taifa dogo. Joshua anasema kule msiende askari wengi. Taifa ambalo tukabili sasa ni taifa dogo sana, mwende askari wachache. Walipigwa kipigo cha mbwa koko. Biblia inasema, sio mzee upako, Biblia, kwa sababu ya dhambi za Akani. Mkasome kitabu cha Joshua mlango wa 6 na kuendelea. Baadaye Joshua akashangaa sana, hajui kinachoendelea, maana yeye ni binadamu, sio Mungu, hajui yaliyo ndani ya mioyo ya watu. Akamuuliza Mungu kwenye maombi yake, Mungu, kulikoni tumepigwa kama nchi? Tumewapa kisogo maadui, tumekimbia mbele ya maadui. Sisi taifa la mikakati Israeli, taifa teule, taifa la Baba Ibrahim, imekuwaje tumepigwa na maadui? Sauti ikaja ikamwambia Joshua, mmetenda dhambi, mmetenda dhambi, mmeiba mali ya umma, ndio maana mmeshindwa kusimama mbele ya adui zenu. Joshua akasema, dhambi gani? Akauliza wasaidizi wake, hivi kuna kitu kibaya mmetenda hapa? Wakakataa. Ikapigwa kula, ile kula ikamwangukia Akani kwamba ameiba mali ya pamoja. Joshua akamwambia Akani, umefanya sasa kweli? Oh, nimechukua hizi hela, mnisamehe sana, bahati mbaya. Akasema wewe usamehewi, umelitia aibu taifa letu, usamehewi wewe, umetufadhaisha mbele ya maadui. Tulikuamini, tukakuheshimu, tukakupa kazi ya umma wa Israeli, umetia unajisi makubaliano yetu. Alipigwa yule mawe mpaka alikufa. Joshua sasa huyu apigwe mawe yeye na wote waliokula mali ya umma, mwapige mawe mpaka wanakufa. Sasa hivi hatuwezi kupiga mawe ya hivi, hatuwezi. Lakini kuna taratibu za kisheria za nchi kwa watu ambao wamefanya ubaya kwa mambo ya umma, tukawabaini, taratibu za kisheria zikajiridhisha kwamba wewe umefanya vurugu, ndio pale bwana mkubwa huwa anakuwa mkali. Sasa nitaka muone hotuba hii ambayo rais alizungumza na wafanyabiashara. Hotuba hii mimi naisikiliza tena na tena, namshangaa sana Mungu kwa upendo mkubwa aliotupenda kutupa mtu huyu John Magufuli. Kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo ukisoma, taifa la Israeli wakati wa Farao, Farao aliota ndoto, akaamka akawa amesahau, akawaita waganga wafuga majini wa Misri, wasihiri na wachawi wamsaidie. Kaota ndoto ameisahau, lakini hiyo ndoto inamkera sana, hana amani kila kumbuka ndoto aliota, lakini hakumbuki ameota nini. Mtu mmoja akasema kuna kijana Mwebrania anaitwa Joseph. Joseph yuko gerezani, ni maridadi sana kutafsiri ndoto huyu. Yule bwana ana kifungo cha kuzingiziwa kule, amezingiziwa kabaka mke wa mkuu wa majeshi Potifa. Ikatolewa amri aletwe. Yusufu kafika pale akaambia Farao, ndoto yako ni moja tu, uliota ng'ombe 7 wamenona wanashuka, Na ukaota ng'ombe saba waliokonda wanapanda. Wale ng'ombe saba walionona wakamezwa na wale ng'ombe saba waliokonda. Lakini bado hawa ng'ombe saba waliokonda hawakunenepa, japo wamewameza ng'ombe walionona. Tafsiri yake inakuja miaka saba ya njaa, ya mavuno. Mtalima vitalimika. Miaka ya rutuba. Misri itapata mavuno mengi sana mpaka ziada ya taifa itakuwepo ya chakula. Lakini mfalme sasa, ni kweli kabisa unapozungumza ndio kumbukumbu zinanijia, Farao anasema. Lakini hiyo ndio ndoto uliyooteshwa, Farao, mkuu wa taifa la Israeli, la Misri. Ushauri wangu ni huu: kwa kuwa kuna miaka mingine saba ya njaa baada ya miaka hiyo saba ya mavuno ya kutosha mpaka akiba. Taifa lina akiba ya chakula. Wekeni maghala, jengeni NMC. Zamani kule Iringa tulikuwa pale karibu na stand ya Lelwe pale, kama unaona kule Kihesa au Ilolesi pale pale Kienge pale vilijengwa wakati ule wakina Kambarage walijenga ya kuhifadhi chakula Kihenge pale National Main. Yusufu sasa jengeni vihenge vya kuhifadhi chakula. Na hii njaa haitakuwa kwa Misri tu, hii njaa itaipata dunia nzima. Kwa dunia nzima itageuka kuwa soko la chakula toka Misri. Misri itategemewa kwa chakula dunia nzima. Kwa kupitia kuuza chakula nje ya nchi yenu ya Misri, taifa hili litapata utajiri. Yusufu akamaliza kusema asante kunisikiliza na washukuru sana. Anarudi gerezani. Farao sasa, ngoja wewe baba mdogo, maana alikuwa kijana, nadhani miaka 20, 25, 20 na ngapi. Usiondoke kwanza. Tuzungumze. Akakaa pembeni kule. Akakaa nje Yusufu. Farao akaita wasaidizi wake mawaziri. Biblia inasema aliita mawaziri wanaomsaidia. Akawauliza, hivi nani mtu hapa ana akili kama Yusufu? Na waziri wake mkuu yupo? Wakasema hamna. Huyu ana akili zote hapa. Hata mimi waziri mkuu simfikii huyu. Japo sio Misri, ni Mwebrania, lakini huyu bwana mdogo kichwa. Farao akasema tena, tupate wapi mtu kama Yusufu? Neno langu la msingi ni tupate wapi mtu kama Yusufu? Leo nasubutu kusema tupate wapi mtu kama John Magufuli? Tupate wapi Magufuli kuwa rais wa nchi yetu? Mimi naona muujiza. Mimi naona Mungu ametukumbuka. Mimi naona zama za nchi hii kupata heshima zimefika. Najua tutapigwa vita sana, hasa rais mwenyewe atapigwa vita sana. Vita vingine vitatoka ndani ya nchi, vingine nje ya nchi. Na kwa kuwa rais wetu huyu ana nia njema na taifa hili, ana mikono safi kwa taifa hili, ninaamini Mungu hawezi kutuacha, atatusaidia. Mambo haya ningeyasema wakati ule wa kampeni, mngesema Mzee Upako anapiga kampeni. Nasema sasa mjue, nasema kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Hata kama leo ikatokea serikali ya Magufuli kanifunga jela, hata kunionea tu, haya nitayasema tena. Hakuna kitu kitabatilisha mtazamo wangu juu ya utawala na uongozi wa John Magufuli. Kwa hotuba hii aliyozungumza mambo ya Bagamoyo, nimeguswa sana. Namtazama Magufuli simmalizi. Namuona ni Joshua kwetu, ni Musa mwingine. Namuona ni muujiza, Mungu ametupa muujiza, amesikia machozi ya nchi, machozi ya ardhi ya baba zetu. Ametupa mtu. Tutapata wapi mtu kama John? Kwa hotuba hii alivyozungumza mambo ya mkataba wa Bagamoyo, nimemvulia kofia Mheshimiwa Rais. Na ningetaka Watanzania wote bila kujali vyama, kabila, rangi, jamaa, tumuunge mkono rais wetu.
Hata watu ambao walisimamia mchakato wa mkataba wa Bagamoyo warudi, kama ni Wakristo waende kanisani wakatubu, kama ni Waislamu ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakatubu, kama ni wapagani waende kwenye makaburi ya babu zao wakatubu, kwa kutaka kuliingiza taifa kwenye mkataba dhalimu, mkataba wa kishetani kama huu wa Bagamoyo. Ilikuwa ni kuuza nchi, tena kuuza nchi kwa bei poa, kuzalilisha utu wa Mtanzania. Jambo hili halihitaji maelezo, ni kutubu tu. Haihitaji kusema tulikuwa ilikuwa kwa sababu hamkujua. Ni kutubu tu, tubu tubu tubu. Mtu mzima ukivuliwa nguo unachutama. Ni kutubu tu kwamba samahani, yeye Mwenyezi Mungu, samahani. Bikira Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu kwa mkataba huu wa Bagamoyo. Ndio nasema tena, tutapata wapi mtu kama John? Tutapata wapi mtu kama John? Hata kama mtasema Mzee wa Upako anajipendekeza, shauri yenu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtu nazungumza na Mungu, na mimi ni mtu mwaminifu sana, ni mtu nasimamia kauli zangu. Mimi kwanza ni chifu, wacha tu mchungaji, mimi ni chifu, naitwa Chifu Mwasanduwe Mwantembe. Miongoni mwa sifa za chifu ni kutokusema uongo. Kazi ya chifu ni kutetea watu wake. Zaidi sana mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wa Biblia. Channel 10 wanajua, waulizeni. Nimekaa Channel 10 kama miaka 20. Nikiwalipa fedha, waulizeni. Watakwambia mzee wa upako wa miaka 20. Wahubiri wote wanakimbiaga na hela na madeni ya Channel 10. Unaenda kuchukua kesho, anakupa baadaye milioni 1, anapata 300,000, kesho 300,000. Lakini mzee wa upako akwambia asubuhi saa 4 kwa miaka yote zaidi ya 15. Anakupa hela yake siku ile ile, dakika ile ile. Huyo ndio Antony Lusekelo. Wengi mnajua tu majina yangu, lakini hamjui maisha yangu na historia yangu. Mimi ni mtu mwaminifu sana sana. Chochote nilichokitenda mimi, kama nimekitenda sija kukataa. Nitakwambia hiki nimetenda mimi, hiki sio mimi, hiki naonewa, kwa kuwa nimebeba chapa za Kristo. Kwa hiyo sisemi kwa maana ya kujipendekeza, kwa sababu hata sifa za kuwa kiongozi mimi sina. Kwa hata nikipendekeza hata sifa kwa katibu kata sina, sifa kwa katibu kata sina, hata sifa ya kuwa mtendaji wa mtaa sina. Nasema mambo haya ya moyoni. Navunja mwiko wa Watanzania kumsifia mtu akiwa amekufa, kumtaja mtu mazuri wake akiwa amekufa. Maana akifa hata ukisema huyu Mwantembe chifu mzee wa upako alikuwa mtu mwema, haisaidii, maana ndio sisikii kwanza. Sema mtu akiwa hai ili asikie kwamba tunamuunga mkono. Hatumuungi mkono kwa maslahi binafsi. Tunamuunga mkono rais kwa maslahi mapana makubwa ya taifa letu Tanzania ya kesho kutwa, ambayo John anaijenga leo. John anaijenga Tanzania ya kesho kutwa. Anaijenga Tanzania ya miaka 25 ijayo. Ndio maana mkataba huu wa Bagamoyo rais aliufuta. Nampongeza sana. Kama wasaidizi wake mmemsikiliza, mkawaambie mzee wa upako anakupongeza sana kwa namna ambavyo unaliongoza taifa hili. Hii ndio kiu ya Watanzania wengi, ili walikuwa hawana mahali pa kusemea. Na leo nawaambia kweli, mimi kwenye chama chao cha CCM kuna watu wawili ambao CCM wameisaidia. Moja Kinana, Comrade Kinana, alipopewa katibu mkuu. Bahati Kinana mimi rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana. Alipopewa katibu mkuu, Kinana alifanya kazi kubwa kubwa sana kutoa chama kule. Kuna mahali aliishia. Pale ambapo Kinana aliishia, John amemalizia. CCM hii ilikuwa inanuka. Watu walikuwa hawataki CCM. Ukivaa shati ya kijani unazomewa. Ile miaka yenyewe mnajua miaka hivi michache hii kabla awamu ya 5 unazomewa. Kinana akapiga kazi kule mwingine, anajenga huko, anajenga, anajenga na wananchi kule, hey, akafanya kazi kwa kweli. Comrade yule. Kidogo chama ikaanza kupumua.
Kuna mahali Kinana aliishia, John amemalizia. Leo nawaambia na CCM kwa taarifa yenu, John ni mkubwa zaidi ya CCM. John Magufuli ni mkubwa zaidi ya CCM, hata kama amepata urais kwa tiketi ya CCM, lakini John ni mkubwa zaidi ya CCM. John amewafichia aibu CCM. John Magufuli hata kama watu wanamwona sio mwanasiasa mzuri, lakini siasa aliyoipiga John kwa miaka yake mitano hii amesaidia chama hiki sana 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 sana. Kumbukumbu ya nchi hii, niwe hai au nimekufa, John hatasahaulika. Naweza nikasema sina maana kama Mzee Mkapa kupiga kazi. Mzee Mkapa alipiga kazi, lakini Magufuli ni zaidi sana. Sina maana Mzee Mwinyi hakupiga kazi, alipiga kazi, lakini John ni zaidi sana. Sina maana Comrade Jakaya Mrisho Kikwete akupiga kazi, Jakaya alipiga kazi sana tu, lakini John ni zaidi sana, ni zaidi sana. Siwezi kumtaja Kambarage, maana mazingira ya Kambarage yalikuwa ni mengine, walipigania uhuru, nchi ilikuwa changa, lele lele, hatuwezi kumsema Kambarage. Lakini hizi awamu tatu zilizopita hizi wamepiga kazi, lakini John ni zaidi sana. Tulikuwa tunaimba sisi kule, tunaimba kule, ule mchanga ule, tunaimba mchanga unatoka kule kaskazini kule, kanda ya ziwa kule, si wapi huko, unapita huko unakwenda Ulaya. Nini mchanga? Nini mchanga? Yeah. Hiyo ni jamani mchanga kwa miaka zaidi ya 10 mchanga. John akasema hakuna, huu sio mchanga. Hakuna. Huo ni mchanga, tashtakiwa hamna, huu sio mchanga. Hapa tunaibiwa. Kama ni mchanga fungueni tuone, mnakataa nisifungue. Fungua bwana, mali kwa miaka 10. John Magufuli. Sasa mambo haya rais ajue hivyo. Vita ambavyo tutapitia au kama nchi au kama rais, maana ukimpiga rais wa nchi, ukimpiga vita mkuu wa nchi, unapiga nchi yote. Na nchi ukimuumbisha rais wa nchi, unaiumbisha nchi. Maana ukimtoa Mungu anayefuata kwa nchi ni rais wa nchi. Kwa hiyo hata kama rais atashambuliwa, mimi naamini kwa mfumo tulionao utawala wa rais wetu utakuwa imara. Kwa watu wanaomzunguka ushauri wake wale tutakuwa imara. Kwa kalba yake rais wetu tutakuwa imara. Zaidi ya yote Mungu hawezi kutuacha kwa sababu hatuna hatia. Hakuna ambaye tunamkosea zaidi ya kutetea heshima ya nchi yetu na utu wetu, zaidi ya kutetea heshima ya Waafrika. Nahitaji mahusiano bora na nchi zote duniani, maana Tanzania sio kisiwa, bado tunahitaji dunia ili tufike huko tunako kufika. Dunia tunaihitaji, lakini kuhitaji kwa dunia kusiwe sababu ya kuingilia maamuzi yetu kama nchi. Tunawaheshimu wakubwa na wao watuheshimu. Tukiheshimiana tutafika tunakokwenda. Lakini katika yote nasema Mungu yuko mmoja na sisi. Sasa nawaombeni sana watazamaji, hasa wapenda Mungu, waamini Biblia. Sikilizeni hotuba ya John tena napomaliza. Sikilizeni tena. Tena msikilize baadaye, rudi tafakari. Tafakari sana. Utaona Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Mungu yuko na sisi. Ninawaambia, sitaki kusema mimi nabii naonyeshwa, naweza mimi sio mchanga, mimi ni mhubiri wa miaka mingi na miaka zaidi ya 35 nahubiri Injili. Sina sababu ya kujipigia debe mimi nabii, lakini nasema tunakokwenda tutafika, tutashinda. Mungu atatusaidia. Mnyumbuko wa nguvu ya uchumi wa nchi yetu, kila Mtanzania atafurahi. Tunakwenda, inakuja miaka ya kucheka. Tumelia sana. Cha msingi kila mtu atimize wajibu wake. Kama mhubiri, hubiri kwa uaminifu. Kama mkulima, lima kwa uaminifu na kwa moyo wote.
Mwanasheria, fanya mambo yako ya sheria kwa uaminifu. Mainjinia wa barabara, wa viwanda na kadhalika, kila moja mahali ulipo tekeleza wajibu wako. Biblia inasema kwa jasho utakula. Toka jasho kwa ajili ya nchi yako, toka jasho kwa ajili ya watoto wako. Kila mtu, dereva wa barabarani, heshimu sheria za barabarani. Fanya kazi yako dereva kwa nidhamu, sawa sana maelekezo ya taaluma yako inavyosema. Tusibaguane, tusivunje sheria za nchi. Tuheshimu sheria za nchi, hata kama uko peke yako, uko chumbani kwako mwenyewe, heshimu sheria za nchi. Usiwe na nia ovu ya kuvunja sheria za nchi. Yale makatazo ya nchi yaheshimu, kwamba haya nchi yetu imekataza, tumekataa kama nchi. Wizi sio maisha yetu, ulaghai sio maisha yetu, uongo sio maisha yetu, chuki sio maisha yetu, uhasama sio maisha yetu, na mengine yote machafu kwa mfano hayo si maisha yetu. Sisi ni watu wa lugha moja, Kiswahili. Tukiishi hivyo na tukawa na moyo kabisa wa mapenzi makubwa kwa nchi hii Tanzania, Tanzania hii, Tanzania hii inayokuja hakika inafurahisha sana. Taifa, matumaini ni makubwa sana ya nchi yetu kupaa kwenda viwango vingine, kupaa kama tai. Nchi yetu iko katika zebra sasa. Miradi yote mikubwa ikianza kufanya kazi, kutoa matokeo, mabarabara yetu haya, si Stanley Gorge, si nini ule mradi kule wa ziwa la Nyerere na kadhalika, na mifumo yote ya madini iliyorekebishwa, mikataba yote na dunia baada ya kuona hivi inaanza kupungua nguvu, dunia ikifunguka maeneo ya utalii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nchi nzuri sana hii. Na mtu asikwambie kwamba Magufuli si mkali, kazi yake ni kutunyorosha. Sasa mmepinda kama msinyoroshwe. Si mmepinda. Hata mimi sasa nimepinda, kama nyoroshwe, si nimepinda. Si nimepinda, kama mnyoroshwe. JPM mkali kwa mafisadi tu, wezi, mali ya umma ndio mkali, watu ambao si waaminifu, sema sema uongo, watu ambao wanapanga hila juu ya mambo ya nini haya, mambo ya siasa. Kafukiwa kama kule Zanzibar, nampongeza Sharifu Hamadi sana na chama chao cha ACT Wazalendo. Sio tu kwamba kwa sababu wangesusia ile serikali ya umoja, wenyewe wangejiondoa katika ramani ya siasa za Zanzibar, na kuingia katika bunge la Jamhuri na bunge la kule, bado wamejiweka katika ramani ya kisiasa, jukwaa lile la siasa, siasa zao watahamishia bungeni, watazidi kusikika zaidi, yote watapata ruzuku ya kulisha chama chao kuelekea uchaguzi wa 2025. Lakini kuliko yote tumeitakasa nchi yetu mbele ya maadui ambao sasa Tanzania uchaguzi huu haukuwa halali, uchaguzi huu bana, watu walikuwa wanasema hivyo, uchaguzi huu ulikiuka haki za binadamu. Haya sasa, Mungu mwema, tuna wabunge wa upinzani bunge la Jamhuri ya Muungano. Mungu mwema Zanzibar na serikali ya umoja. Kwa hapo Sharifu Hamad na chama chake cha ACT Wazalendo wameua ndege moja, ndege moja kwa mawe. Wanasema ndege moja. Ndege si moja kwa jiwe kwa mawe si mangapi? Ndege wawili kwa jiwe moja. Piga ndege moja kwa jiwe wawili kwa jiwe moja Sharifu Hamad. Maana yake ampata ruzuku kwenye chama chao cha ACT Wazalendo. Pili, wako bado wamejiweka katika ramani ya kisiasa, wanazungumza, wananchi wanawasikia bungeni na kule kwenye bunge ndani ile baraza la wawakilishi, lakini bado wamewaibisha maadui, yeye na rais mtukufu Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi, ile taswira ambayo shetani anataka kuitumia kuichafua Zanzibar na Tanzania kwamba si mauaji, si nguvu kubwa, ile taswira tumeitoa kwa maslahi ya taifa letu na heshima ya nchi yetu. Huo ndio ukomavu wa kisiasa. Huo ndio unasema wenyewe wanasiasa, huo ndio uzalendo. Mambo bam bam. Tukifanya vile na tukaheshimu, tukapendana, kule kwa misikitini kule tukaombea taifa letu, makanisani kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Tutafika tuendako. Hata tukilala, tukiondoka duniani, mtakuwa mmeacha alama katika nchi yenu. Nasema tena kwa kumalizia, natoa wito tuendelee kuisikiliza hotuba ya rais hii ambayo nimeweka hapa na zingine nyingi, muendelee kujua mna mtu, mna rais wa aina gani. Huyu ndio rais mlionaye, huyu ambaye sasa mtaenda kumsikiliza. Huyu ndio rais mliye naye. Huyu ndio John. Huyo ndio John, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kunisikiliza. Bwana Yesu awabariki sana sana sana. Amani iwe kwenu. Amen.
Tumelipa compensation hapa Kigamboni, tumelipa zaidi ya bilioni 150. Ile ardhi iko idle, tulidanganywa inataka kuchukuliwa kwa ajili ya wawekezaji viwanda vya Wachina. Hakuna kiwanda hata kimoja. Imebidi ile ardhi ibaki mikononi mwa serikali kama Red Bank. Tumelipa compensation kule Kigamboni ya ardhi, wawekezaji wanakuja kujenga Wachina kwa bandari. Kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33. Lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rezi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale. Na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change.